Tulikuwa naye high school moja. Her name was Lydia. She had this thick Kale accent. Tukiingia form 1, dem alikuwa anaongea. Unaona si wa kuongea, she was one of those babes. Yani kila kitu tu pa, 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 pa. So kiasi kiasi tu bado tu hiyo first term, form 1 first term, watu wakaanza kumuingililia juu ya accent. Each time akiongea watu wanacheka, ama tu watu wakinini wana reference to her accent. And when I tell you, dem alienda mute. Yani alienda mute. Hata ungefikiria ati she was ati introverted ama sijui shy or whatever. Alienda mute. Na ujue hii ni form 1 first term. Up until form 4 niko sure kuna watu hawajasikia sauti ya huyo dem. Alienda tu, yani alikuwa tu introverted shwa. Na mimi namkumbuka tu vizuri sana first term alikuwa pere pere. All that to say, I don't know, Lydia penye huko, I really really pray you found your voice. I really really do hope so. Juu naonanga ni kaa high school ilitushapingi in a way that people don't like talk about, cause kuna vitu ndogo ndogo zenye maybe uliambiwa na watu high school, ama kuna mtu ashai make a comment and then now you live with that forever. Mm-mm. Uh-uh. I really pray you found your voice, love. Small, small comments made by people actually shape how you think, but inafaa kufika mahali wewe mwenyewe ujiulize, do I actually believe in this shit? Am I really like this? Ama someone's stupid child said something some time back, or someone just said something, you know? Yeah. Sijui mbona nimefikiria hivyo sana, but she's been on my mind this week. Ni hayo tu kwa sasa. Bye.